Koma sava, koma sava, koma sava. Leo tumekuja bwana KMC kama kawaida. Mimi niko poa, Uchebe Yanga tena leo nimeshatua ndani ya KMC, uwanja wa machinjio.
Licha ya Ubaya Ubwela kuendelea kufanya kazi namna hii, lakini still unaendelea kuwa na furaha ya namna hiyo na kwa sababu unaimba.
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja, na leo tena naomba nitoe tamko rasmi. Hutakao nisikie mimi nikisifia Simba hata siku hii. Ni sawa na mchungaji kusimama madhabahuni asipomtaja shetani. Lazima shetani atajwe na kwa kukatazwa kabisa. Mimi wakati nabatizwa au nakula sakramenti yangu ya ubatizo au ile ya kipaimara, niliapa kwamba namkataa shetani na kazi zake zote. Hivyo namkataa Simba na kazi zake zote. Sioni cha ajabu kwamba amekuja kufanya hapa duniani. Ye zaidi ya kuzurura, na end of the day ajue mkubwa wake ni nani kwenye soka.
Kuzurura gani na hivi anavyokufanya fanya.
Ngoja hajanifanya, tafadhali waandishi, naomba mnielewe vizuri na mkiweke vizuri sana kwa Watanzania au wapenda soka Tanzania. Ipo hivi, nataka niwaambie. Wao wanajivunia pointi moja kwamba wanaongoza ligi. Mimi nataka niwaambie, mfananisha habari ya shetani alivyokuja duniani, alionyesha majumba, magari ya kifahari na vitu vingine, sehemu za starehe, si ndio hivyo? Ili kushawishi watu wajiunge na yeye. Na ndio maana kazi yake wakati anatimuliwa kule mbinguni alisema naenda duniani kuhakikisha na utawala nini ulimwengu, au naenda kuitawala dunia. Lakini Mungu akasema haina shida, unaenda kufanya maajabu gani zaidi yangu mimi? Wewe ni mtawaliwa wangu. Mmenielewa? Hivyo sasa Simba anachokifanya, anapiga kelele na kwa nguvu kubwa sana ya kwamba yeye anaongoza ligi kwa pointi ngapi? Moja. Hiyo ni nguvu ya kishetani. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya kishetani. Nasema hivi, wakati wao umefika.
Ufanyaje?
Wakati wao umefika. So amesema kwamba imani yao kubwa wanatumia ushirikina, wanatumia nafasi ya kutafuta waganga wariko ili kuhakikisha Yanga tunapata promoko. Nataka niwaambie pole. Daraja walilovukia tunalijua. Tumeenda kulikata hilo daraja. Daraja walilovukia kwenda kwa mganga wao tumeshalijua. Tumelikata sasa. Na kusema hivi, tumelikata. Ninawapa mechi ngapi? Nawapa mechi ngapi? Nawapa mechi ngapi? Hizi mechi nne ni za anguko kweli kweli. Nawapa mechi nne katika mechi 12 walizobaki nazo za anguko. Wasije kutafuta nani mchawi. Daraja waliloenda nalo kwa mganga tunalijua. Tumeshalijua. Sasa ujinga waliofanya, game tunacheza na JKT, walipeleka vimbwanga kule, wakapeleka wataalamu kule kuhakikisha Yanga tunavuna alama moja au tupoteze kabisa. Sasa tunawaambia hivi, wale wataalamu wao wanawadai malipo na wanahangaika namna kulipa. Walikuwa wanachangisha fedha pale KMC wakidai wanampa Ladack Chasambi, ile ilikuwa ni porojo. Ile ni porojo, wanalipa deni la waganga. Sasa tunawaambia hivi, wakati umefika na habari zao zimefanyaje? Zimeisha. Wakati wanahangaika na fedha kulipa waganga wao, sisi tunahangaika na kwenye pitch. Tunawaambia habari yao imeshafika. Tumewapa mechi ngapi? Mimi ndo natamka tena kwa mara ya kwanza. Mechi ngapi? 4 Simba wanapoteza.
Sasa wewe unasema Simba wanapoteza kwa Mpanzu huyu, kweli wewe unafikiri kuna kupoteza pale anavyojumbulika namna hii?
Mimi niwaambie kitu kimoja. Na narudia tena. Wanayeimba Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Hebu ichukue Toyota Lactics. Ichukue Toyota Lactics, halafu umeipeleka kwenye mashindano. Umenielewa?
Uelewa?
Yaani umeichukua Toyota Lactics 0 kilometers, umeipeleka kwenye mashindano. Itaanza kwa spidi, kinachofuata ni nini? Anarudi mwenye spidi yake. Na tena niwaambie kitu kimoja ambao watu hawajui mpira. Mpira ni namba. Waniletee namba za Mpanzu katika game nadhani 11 mpaka sasa hivi. Not 11. Nadhani almost game 8 9 alizozicheza kwa uelewa ninaofahamu mimi katika Game alizozicheza Elie Mpanzu, waniletee namba za Elie Mpanzu, halafu na mimi nichukue namba za Pacome au Clement Mzize.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Elie Mpanzu mmoja sawa na Pacome 6.
Hawana akili, wachambuzi wengi wanakuwa hawana akili na hawajui mpira. Nataka niwaambie hawajui mpira. Kwa nini hawajui mpira? Wanachambua mpira kishabiki, hawachambui mpira kinamba. Umenielewa? Chukua namba za Elie Mpanzu katika mpira katika mechi alizozicheza. Chukua namba alizozicheza Clement Mzize au Pacome Zouzoua, uziweke pale. Ni nani mwenye namba kubwa ambazo zimeofa namba za matokeo kwenye timu yake? Unapata timu hawa niliokutajia wana namba kubwa kuliko nani? Elie Mpanzu. Ile ni Toyota Lactics imepelekwa kwenye mashindano.
Mpanzu ni Toyota Galactic.
Toyota Lactics, na tena nieleweke vizuri. Elie Mpanzu ni Toyota Lactics iliyopelekwa kwenye mashindano, haifiki popote. Ile ni boxi muda wote linaloa maji. Yes. Yes. Naomba tuelewane katika hilo. Naomba tuelewane katika hilo. Ndio maana nimewaambia wasije wakadanganywa na vitu ambavyo anavifanya Elie Mpanzu. Ile ni Toyota Lactics, anytime ita calm down na watu wataanza kushangaa. Huyu ndio tuliokuwa tunamuimba, huyu ndio tulikuwa tunamsifia, vitu gani anavituofa sasa? Watakuja kumwamba makofi. Mimi nawajua ndugu zangu.
Piga makofi
Mimi nawaambia ndugu zangu, na mimi naomba nieleweke kitu kimoja. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia watu, ila shida hawataki kuelewa. Tumewaambia kwamba Simba haina wanachama, ina mashabiki. Simba haina wanachama, ina mashabiki. Yanga ina mashabiki na ina wanachama. Na mashabiki wa Yanga wanajua mpira kuliko mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanachotushinda ni kelele. Umenielewa? Ni kelele.
makelele sana.
Kelele nyingi sana. Sasa siku zote wanasema hivi, ndani ya nyumba mwanaume hajawahi kuwa na kelele. Umenielewa? Ndani ya nyumba mwanaume hajawahi kuwa na nini? Na kelele. Mwanaume anazungumza, mwanamke ndo anapiga nini?
Shanini
Kelele. Sasa mpaka hapo umeshajua mwanamke ni yupi, mwanaume ni yupi.
ndani ya KMC hapo.
Umenielewa? Mwanamke ni yupi, mwanaume ni yupi. Mpaka sasa hivi wanachopigia kelele hawakielewi. Ukiwauliza baadhi ya watu wao kwamba unachopigia kelele ni kipi, hawakielewi. Sasa why tunazungumza? Wanazungumza kitu gani? No. Hebu waache kelele, wachambue mpira. Na ndio maana mimi leo narudia tena. Just tunaenda kushuhudia soka safi au soka ambalo toka tumeanza ligi haijawahi. KMC sio timu ndogo, ni timu nzuri. Raundi ya kwanza tulimpiga goli moja na leo tunaenda kutana naye raundi ya pili akiwa ametoka kupata ushindi dhidi ya Singida Black Stars.
Kwa timu hiyo kubwa aliyotoka kuichanganua kwa leo, matokeo unafikiri kwa Yanga itakuwa ni rahisi rahisi kama mlivyozoea?
KMC hii ni vita, nataka niweke vizuri. Hii ni vita ya baba mwenye nyumba na mpangaji. Hii ni vita ya baba mwenye nyumba na mpangaji.
Pangaji.
Sasa leo KMC atatusamee. Atatusamee katika lipi? Tulichokitambua na tulichokibaini, ameingia kwenye mtego ambao haustahili. Ameingia kwenye mtego ambao haustahili. Ameenda kuomba ushirikiano kwa Makolo FC. Ameenda kuomba ushirikiano kwa Makolo FC. Sasa mimi nataka niwaambie leo tunabamiza zote timu mbili, Makolo FC pamoja na KMC. Goli tatu zitakuwa za KMC, goli mbili zitakuwa za Makolo FC, kama salamu kwamba sisi sio wa kuzungumzwa kijinga hivyo, sisi sio wa kupigiwa kelele, sisi sio kama nyuki.
Yeah.
Sisi tunaenda kuonyesha mpira kwenye pitch, linaenda kutembea pila, boli lenyewe gulsa ile achia bado ipo
Sachia kanyaga tu. Sachia kanyaga tu.
tena vibaya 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 mno vibaya. Tulitaka tumpige kizalendo, ila hatuwezi kumpiga kizalendo kwa sababu ameingia kwenye mtego ambao haumuhusu, ameingia kwenye mkenge ambao haumuhusu.
Kwa mtakavyompiga leo KMC ni salamu kweli.
Ni salamu tena, ni salamu zinazofuata kwa mtu ambaye anapiga piga kelele nyingi, anasahau sherehe yake ni tarehe 8. Tarehe 8 si sikukuu ya wanawake au mnasahau?
Unakumbuka?
Tarehe 8 mwezi wa 3 si sikukuu ya wanawake duniani?
Hey, tunaenda kuadhimisha kwamba mwanamke lazima aheshimiwe. Anaheshimiwa kwa vipi? Tunamwezesha kwa magoli. Tunampiga kweli kweli. Hatuna masiala. Sisi tukikutana na nawaambia kitu kimoja. Habari yetu ni moja tu. Habari yetu katika soka ni moja tu. Kuhakikisha tunakuwa mabingwa. Tunakuwa mabingwa namna gani? Ndo kama hivi kwenye picha. Wao wana maneno mengi. Wana maneno mengi. Utafikiri umesha, sijui inakuwa kama natumia mfano ambayo inaumiza sana, ila ndo ukweli utakaobakia kwamba hawa ndugu zetu, ukimwangalia na mwanamke mjamzito kuna utofauti. Ukimwangalia na mwanamke mjamzito kuna utofauti.
Nikuulize.
Nataka niwaambie mpaka sasa hivi ukimuuliza naongoza ligi kwa tofauti ya pointi ngapi? Moja. Unazijua sheria za kuwa mtu kuwa bingwa? Anakuambia mimi naongoza ligi. Unajua sheria za mtu kuwa bingwa? Na unajua naongoza ligi. Okay fine, umebakiwa na game ngapi? Mimi naongoza ligi. Majibu yao ni? Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Mchukue mwanamke mjamzito, muweke shabiki wa Simba hapo. Angalia, waulize maswali. Majibu yao yanakuwa ni? Jibu lao ni? Yaani utafikiri yani umekaa naye hapa mpaka unajisikia kero. Nadhani nyinyi wenyewe hata waandishi wao mnaona mnavyohoji mashabiki wa Simba, mnajisikia kero. Anakwambia mimi naongoza ligi. Ehe, twende kwa namba. O, mchezaji yupi anayekuofa namba nyingi? Ah, sisi tunaongoza ligi. Yaani mpaka unajiuliza hivi nauliza kitu gani? Anajibu kitu gani? Mchukue mwanamke ukae naye hapa mjamzito. Anaweza akakwambia nataka miwa. Mwanaume ukajitosa, ukaenda sokoni, ukaitafuta miwa ukamletea, anakwambia natamani tu huo unakula mwenyewe. Unaambia vipi, mbona unanisumbua? Unakula, anakwambia nitaka la yangu nisikie kwayo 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 kwayo. Ndio mashabiki wa Simba. Ndio maana nakwambia mashabiki wa Simba hao. Ila sasa kelele walizonazo, Mungu wangu, haki ya Mungu, kama mtu ametoka nje za nchi anakuja hapa, wanajua Simba bingwa. Wanajua Simba bingwa. Mimi nawaambieni wale ni mashabiki wapiga kelele, hawajui mpira. Na narudia tena, mashabiki wa Simba hawajui mpira. Narudia tena, mashabiki wa Simba hawajui mpira. Mimi nakwambia, nakuagiza tena, Choice Sport TV. Choice Sport TV. Nasema hivi, niletee mashabiki wao na wao wanajua mpira kutoka Simba, waniweke mimi mmoja tuzungumze mpira. Wakinipa point hata 5. Wakinipa point ngapi? 5. Na wapa hata 100,000.